Habari za mji ule Yerusalemu, wengi wetu twazisikia. Aha. Jiji lilivyopambwa na kupendeza, hakuna mfano wa kitu chochote hapa duniani. Habari za mji ule Yerusalemu, wengi wetu twazisikia. Aha. Jiji lilivyopambwa na kupendeza, hakuna mfano wa kitu chochote hapa duniani. Imba wote, tarukaruka, he, mona
Wote tutaruka tukifurahi kumwona mwana wa Adamu.
jiji hilo, jiji
Jiji lililopambwa na kupendeza ndugu, kazana tufike pale.
ndugu, wote wote tutarukaruka.
Wote tutaruka tukifurahi kumwona mwana wa Adamu.
Jiji zuri Yerusalemu, jiji hey, hey, hey.
Jiji lililopambwa na kupendeza ndugu, kazana tufike pale.
Vibaka wezi waongo wapo pale, ehe, ndugu yangu he, mwisho waoni hapa hapa. Aha, wale panyarodi wauaji na wasengenyaji wote ni katika ziwa la moto. Vibaka wezi waongo wapo pale, hawapo ndugu yangu wewe, mwisho waoni hapa hapa. Aha, wale panyarodi wauaji na wasengenyaji wote ni katika ziwa lile la moto. Imba wote, tarukaruka, he, mona
Wote tutaruka tukifurahi kumwona mwana wa Adamu.
jiji hilo, jiji
Jiji lililopambwa na kupendeza ndugu, kazana tufike pale.
ndugu, wote wote tutarukaruka.
Wote tutaruka tukifurahi kumwona mwana wa Adamu.
Jiji zuri Yerusalemu, jiji hey, hey, hey.
Jiji lililopambwa na kupendeza ndugu, kazana tufike pale.
Imba wote, tarukaruka, he, mona
Wote tutaruka tukifurahi kumwona mwana wa Adamu.
jiji hilo, jiji
Jiji lililopambwa na kupendeza ndugu, kazana tufike pale.
ndugu, wote wote tutarukaruka.
Wote tutaruka tukifurahi kumwona mwana wa Adamu.
Jiji zuri Yerusalemu, jiji hey, hey, hey.
Jiji lililopambwa na kupendeza ndugu, kazana tufike pale.
Katika usingizi amelala na akaona bahari, na katika bahari hiyo aliona pepo zikifuma juu yake, na wanyama wanne wakatoka kwenye bahari. Wa kwanza alikuwa kama simba na alikuwa na mabawa ya tai. Wa pili alikuwa kama dubu na alikuwa ameinuliwa kwa miguu yake ya mbele, lakini kwenye kinywa chake alikuwa ameuma mifupa mitatu. Na baadaye Danieli anasema katika ndoto yake ya usiku aliona mnyama wa tatu, alikuwa mfano wa chui na alikuwa na mabawa kama ya ndege na alikuwa na vichwa vinne. Na baadaye Danieli anasema ya kwamba aliweza kuona mnyama wa nne mwenye kutisha, mnyama ambaye alisababisha Danieli aweze kustuka katika ndoto yake, akaona ya kwamba mnyama mbaya aliyekuwa na pembe 10, na ndani ya pembe zake 10 aliweza kuona ya kwamba pembe dogo ilitokezea. Pembe dogo ilitokelezea, na baada ya hiyo pembe dogo kutokelezea, hapo ndipo akaona ya kwamba Zikang'olewa pembe tatu, zikang'olewa pembe tatu ambazo zilikuwa ndani ama kwa yule mnyama. Wakati ambapo hizo pembe zilizong'olewa zikawa zimebaki pembe saba. Tukaangalia kwenye Danieli 7:23, tukaona ya kwamba Danieli aliambiwa ya kwamba huyo mnyama wa nne ni ufalme wa nne, na hizo pembe ambazo zilikuwa pembe 10 ni wafalme 10 ambao watatoka kwenye utawala wa Kirumi. Na tukaona ya kwamba hizo tawala tuliweza kuzijua na tukaweza kujua kwamba ni tawala ambazo ziliweza kutokelezea kwenye utawala wa Kirumi, yaani inaitwa Ulaya, Ulaya iliyogawanyika, Ulaya ambayo imegawanyika. Kwa siku ya leo tunaita Europa. Hiyo Europa ndiyo tunaiangalia siku ya leo, maana Europa ndiyo ambaye inaongoza dunia kwa saa hii, ambao wana sheria yao ambayo inaongoza dunia inaitwa Rome Statute. Wale tuliweza kuona ya kwamba wale wafalme 10 walikuwa Wajerumani, Waswisi, Wafaransa, Wataliano, Waingereza, Wareno, Wahispania, Heruli, Fados na Ostrogoth. Lakini Heruli na Fados na Ostrogoth hawa hawapo tena duniani. Wakati walipokataa sera ya Kirumi, waliweza kung'olewa, hawapo tena duniani. Wale ambao wamebaki ni wale ambao ni wa saba, wamebaki saba, ambao tuliona ya kwamba Danieli alionyeshwa walifungua kanisa yao, walifungua kanisa yao, ambaye siku ya leo ndio tunataka tuiangalie kanisa ambaye Europa ilifungua. Leo tutaweza kuangazia kanisa la Europa, lakini tunapoendelea tutaangalia kanisa la Marekani, maana kanisa la Marekani pia limetabiriwa ndani ya Biblia. Ukitaka kujua Marekani vile ambavyo Mungu ameitabiri na akatabiri kanisa la Marekani, tutakapokuwa tunaendelea utaweza kulijua kanisa la Marekani, lakini siku ya leo tutaweza kuangalia kanisa la Europa. Kanisa la Europa limetabiriwa ndani ya Biblia. Kanisa la Roma limetabiriwa ndani ya Biblia. Danieli alionyeshwa likiwa pembe dogo, ambaye ni kanisa lina nguvu ya kiserikali na lina nguvu ya kidini. Na Danieli akasema, hebu nipe Danieli 7:25. Hapo ndipo tuliangalia jana, tukaona ya kwamba Danieli 7:25, Danieli anaonyeshwa pembe dogo ikiwa na mdomo ambaye iliongea maneno makuu, lakini bado iliongea mambo ambayo inahusiana na serikali na mambo ambayo inahusiana na dini. Soma.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Huyu atanena maneno kinyume chake aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
na pia atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
naye ataazimu kubadili majira na sheria. Kwa hivyo wakati anapobadilisha sheria, anabadilisha sheria ya dini, na hawezi akabadilisha sheria ya dini bila kanisa. Kwa hivyo Roma akabadilisha majira. Ukitaka kujua majira ambaye amebadilishwa, lazima kwanza uwe na ile ambaye ni original, ndio uweze kujua ile ambayo imebadilishwa. Kwa hivyo Roma imebadilisha na imebadilisha sheria na ikabadilisha majira. Wakati ambapo walikuwa wanapanga jinsi ambavyo watabadilisha sheria ya Mungu, walitangulia na kubadilisha sheria na wakabadilisha majira. Kwa hivyo siku ya leo tutaangazia kanisa hili. Na Danieli aliambiwa funika, funika kitabu hicho, kitafunuliwa siku za mwisho. Wakati Yohana alipokuja akawa ametangaziwa na Yesu ama amefunuliwa na Yesu kitabu ambacho kinaitwa Ufunuo wa Yohana. Ndio unaona Biblia imeanza mwanzo lakini haijaishia mwisho. Imeanzia mwanzo na ikamalizikia Ufunuo. Kwa hivyo Ufunuo wa Yohana unaweza kufunua Biblia yote. Kwa hivyo Biblia imemalizia kitabu kinaitwa Ufunuo. Huyu ni mwanafunzi wa Yesu anaitwa Yohana wa Patmo, ambaye alifunuliwa na Yesu habari za mwisho wa dunia. Yesu akamwonyesha mnyama. Yesu akamwonyesha mwanamke, mwanamke kahaba. Huyu mwanamke kahaba amekalia mnyama mwekundu. Mnyama mwenyewe ana vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke huyu amevikwa mavazi ya sabarau na mekundu, amepambwa kwa dhahabu na lulu, lakini kwenye mkono wake ameshika kikombe ambao kimejaa uchafu wa uasherati wake. Yeye akifanya uasherati anaweka uchafu kwa kikombe, ananywesha watu. Danieli, Ufunuo wa Yohana anasema Alipoangalia kwenye kipaji cha uso wa mwanamke huyu, akaona kuna neno limeandikwa la siri, kuna jina la siri limeandikwa pale kwenye kipaji cha uso wake, Babeli mkuu, mama wa makahaba. Nipe Ufunuo 6 aya yake ya 18. 6:18. Ndipo Yohana akaonyeshwa wahubiri ambao wanahubiri wakisemaje? Soma nisikie.
6:18
6:18 kitabu cha Ufunuo wa Yohana
inasema
inasemaje? 6:18 ama 14:8
14:8.
inasemaje?
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Kisha mwingine, malaika mwingine wa pili akafuata akisema,
umeanguka, umeanguka Babeli,
umeanguka, umeanguka Babeli,
mji ule ulio mkubwa,
mji ule ulio mkubwa.
maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Kwa hivyo kuna malaika ambaye anawaambia watu, malaika anasimamia wajumbe, wahubiri ambao watahubiri siku za mwisho, watahubiria watu wakiwaambia umeanguka, umeanguka Babeli. Kwa hivyo watu ambao watakuwa ni watu wa Mungu na watakuwa ndani ya Babeli. Wakati Biblia inasema ya kwamba Babeli imeanguka, si watu wa Mungu waendelee kukaa ndani ya Babeli. Watu wa Mungu ni wachukue mizigo na kuhama na kutoroka kutoka Babeli. Malaika akakuja akarudia ujumbe huu akasemaje? 18:4 Ufunuo 18:4 kitabu cha Ufunuo.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
Nikasikia sauti nyingine ikitoka mbinguni ikisema, tokeni kwake.
tokeni kwake, enyi watu wangu,
Kwa hivyo Babeli imeanguka na Mungu anaita watu wake watoke kwake. Kwa hivyo Babeli hii ambaye tunataka siku ya leo tuiangalie ni mwanamke ambaye anabebwa na mnyama. Habebwi na gari, anabebwa na mnyama, mnyama aliye na vichwa saba. Jana tuliangalia na tukaona vichwa saba vinasimamia milima saba mahali mwanamke huyu anakaa. Tukaangalia kwenye Google tukapata mahali ambapo kuna milima saba ni Roma, na kanisa ambao linakaa pale na makao yake makuu inaitwa Roma, kanisa la Kirumi, Roman Catholic. Kwa hivyo kanisa hili si kanisa nzuri. Biblia inaita kahaba. Hata utafute namna yoyote ya kupeana ujumbe huu ili usimuudhi mtu, usimuudhi mtu, imagine haitawezekana, kwa sababu Biblia inaita kanisa hili kanisa kahaba. Kwa sababu gani Mungu aliita kahaba? Kwanza ni mwanamke, na mwanamke sasa lazima tuulize, mwanamke anakuwaje kahaba? Kwa sababu kanisa hili Biblia inaliita kanisa kahaba. Kwa nini kanisa liitwe kahaba? Kwa sababu gani mwanamke aitwe kahaba? Nipe kitabu cha Ezekieli 16:32 hadi 33. Mwanamke anakuwaje kahaba?
mke wa mtu azinie,
Ama mke wa mtu azinie,
akaribishaye mgeni badala ya mumewe.
akaribishaye wageni badala ya mumewe.
Watu wapa makahaba wote zawadi.
Unaona, watu huwapa makahaba zawadi. Tulia sasa. Kwa hivyo mwanamke wakati anapokuwa kahaba ni wakati ambapo anatoka nje ya ndoa, amekuwa kahaba, na Biblia ikasema ya kwamba ni kahaba na mama wa makahaba. Kwa hivyo kanisa hili liko na watoto wadogo wadogo na watoto wake pia ni kahaba. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba huyu ni mwanamke kahaba na anaitwa Babeli, na anakuwa kahaba kwa nini? Alimuacha mume akaleta mume mwingine, ameolewa tayari, lakini akatoka nje ya ndoa. Kwa hivyo ni kanisa ambao lilitoka nje ya ndoa ndio linaitwa kahaba. Kwa hivyo leo tutaweza kuangalia hivi kanisa hili ambao Biblia imelitaja hivi kweli limetoka nje ya ndoa, limetoka nje ya ndoa, na ili tujue watoto wake, ili tuweze kuwafahamu watoto wake, tutawafahamu kwa njia gani? Maana Biblia imesema sio lenyewe tu kahaba, bado linazaa watoto wadogo wadogo ambao pia ni watoto wa kahaba. Unawezaje ukajua watoto wa kahaba? Maana Biblia imesema huyu mwanamke ni kahaba, mama.